Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Hassan alikuwa amechoma moto nyumba ambayo Dula alikuwa akiishi mara baada ya kugundua kuwa Dula alikuwa anatembea na mke wake na kuna hela ambazo mke wake alikuwa amechukua kutoka kwake na akawa amemkabidhi pia Dula. Lakini kwa bahati iliyo njema upande wa Dula, katika usiku huu alikuwa hajalala katika ile nyumba. Da, sema umetisha yani. Yani jana majanga alafu leo tunaongeza ofisi. Umeua nini? Hassan akamtania Dula huku akiamini kuwa kabisa zile zilikuwa ni hela zake. Hela zake zilikuwa zikijenga, akaumia sana. Lazima utalipia hili Dula, labda nife. Hassan akajisemea huku akirudi katika kibanda chake. Alikuwa na mawazo sana siku hii, alikuwa na mawazo mno. Tuendelee. Akaingia kwenye kibanda chake. Wakati mwingine Hassan akashika kisu na kufungua mlango ili akamchome Dula, lakini nafsi yake ikawa inasita sana na kurudi kukaa. Wakati mwingine akawaza juu ya kumuua hata mke wake, licha ya kuwa alikuwa akimpenda mno Nasra. Lakini suala la kumsaliti kwa rafiki yake, tena wakati mwingine kumuibia ili kumpa Dula, hili likamvuruga sana. Dula mara baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kuteketea kwa moto, akawa amehamia maeneo ya Kimara, lakini wakati huu hakumwambia kabisa rafiki yake Hassan. Tayari urafiki wao ulikuwa una kidonda. Siku moja majira ya saa 8 mchana, Nasra akaomba ruhusa kutoka kwa Hassan kuwa anaelekea Kibaha kumuuguza mama yake, kwani inasemekana mama yake anaumwa sana. Lakini kwa nini imekuwa ghafla hivi na hakunipa taarifa yoyote juu ya safari yako wala taarifa za mama kuwa anaumwa? Hassan akamuuliza mke wake Nasra, ambaye akajitetea kuwa mama ameugua ghafla na yeye amepata taarifa kutoka kwa kaka yake muda sio mrefu sana. Hassan mara baada ya taarifa hizi akatoka na kuelekea kwenye kibanda cha Tigo Pesa na kutoa kiasi cha shilingi 150,000 hivi. Kisha akanunua ndoo ndogo ya mafuta ya kula na kurudi nayo nyumbani. Mke wake alikuwa bado anajiandaa. Hassan alipofika akajilaza kitandani akimtazama Nasra, mwanamke ambaye alimpenda mno, licha kuwa Nasra alikuwa akimsaliti mara kadhaa. Alishindwa kumhoji kwa kuwa hakuwa tayari kabisa kugombana na Nasra, sababu kauli iliyokuwa ikimuumiza pale alipokuwa akikosana na Nasra, Nasra hukimbilia kusema basi tuachane, suala ambalo Hassan hakuwa tayari litokee kabisa. Nasra akae mbali na maisha yake. Nasra alipomaliza kujiandaa, Hassan akamwambia, haya mafuta naomba mpelekee mama, msalimie sana, mwambie karibuni, najiandaa safari ya kuja kumsalimia. Hassan akashuka kitandani na kumkumbatia mke wake Nasra, kisha akambusu. Baada ya hapo, Nasra akambeba mwanaye na kubeba begi yake. Wakati huo Hassan akabeba ndoo ndogo ya mafuta yale ya kula ambayo alikuwa ameyanunua na kuanza kumsindikiza Nasra mpaka stendi ya daladala ya Tip Top, ambapo wakachukua daladala na kwenda mpaka Mbezi wakiwa wameongozana Hassan na mkewe. Walipofika Mbezi, Hassan akachukua kiasi cha shilingi 100,000 kutoka katika mfuko wa shati lake na kumkabidhi Nasra. Hii itakusaidia kuuguza mama mkwe wangu, Akahakikisha kuwa mke wake ameingia kwenye gari pamoja na mwanaye Amir, naye akapanda daladala za kurudi nyumbani. Mara baada ya Nasra kuondoka, wakawa wakiwasiliana mara kwa mara kwenye simu, hasa nyakati za mchana. Lakini siku mbili baadaye Nasra akawaza kuwa haitakuwa vizuri kama hatamtafuta mama mkwe wake, yaani mama Nasra, na kumjulia hali, sababu mama Nasra alikuwa akimpenda mno Hassan na walikuwa wakielewana sana. Hassan akachukua simu yake na kuitafuta namba ya mama yake na Nasra na kupiga. Halo, habari Hassan, ujambo mwanangu? Mama yake Nasra akaitikia upande wa pili. Sijambo, shikamoo mama, unaendeleaje mama yangu? Nasra aliniambia kuwa unasumbuliwa sumbuliwa kidogo na kahoma. Hassan akamsalimia, lakini akashangazwa na majibu ya mama yake na Nasra. Amekudanganya, itakuwa sababu hujanipigia muda mrefu, alitaka tu unisalimie. Hapa Hassan ikabidi ajichekeshe kidogo. Kweli itakuwa alitaka tu nikusalimie. Tayari alarm ya hatari ilikuwa imeanza kucheza katika kichwa cha Hassan. Akaduaa kwa muda kidogo, ni kama alikuwa amesahau kuwa kuna mtu alikuwa akiongea naye kwenye simu, mpaka aliposhtushwa tena na sauti ya mama yake na Nasra. Halo, halo. Hassan akaitikia, lakini akatupiwa swali gumu zaidi na mama yake na Nasra, swali lililomchanganya na kumvuruga kabisa. Kwani Nasra yupo hapo nimsalimie? Mara baada ya kuulizwa swali hili, Hassan akaduaa tena kidogo mpaka aliposhtuliwa tena na mama Nasra. Yes, halo mama. Akajifanya ni kama hakulisikia lile swali ambalo alikuwa ameulizwa. Mama Nasra akarudia tena kuliuliza swali, kwani Nasra yupo hapo nimsalimie? Hapa Hassan akapata kigugumizi. Hayupo mama, yupo. Hayupo sokoni mpaka baadaye kidogo. Akajichanganya changanya maneno huku kichwani akijiuliza, sasa Nasra yupo wapi? Kama hata mama yake ananiuliza, ina maana ni kwamba Nasra hayupo kule. Nasra amenidanganya mimi. Hapa jasho lembamba likamtoka. Akakata simu na kuvua shati lake. Ina maana kuwa Nasra amenidanganya mimi. Hapa wazo likaja haraka kuwa au yupo kwa Dula. Sijui hata Dula anaishi wapi siku hizi. Tayari alikuwa hana amani kabisa. Akachukua simu yake na kumpigia Nasra, ikaita mpaka ikakata bila kupokelewa. Akajaribu mara kadhaa lakini bila mafanikio. Akajilaza kitandani akiwa anawaza mengi mno. Ilipotimu majira ya saa 12 jioni, akapokea meseji kutoka kwa Nasra ikisomeka, kwa hali gani baba Amir, samahani nilikuwa mbali na simu. Hassan akaisoma na kupiga simu ambayo haikuita muda mrefu sana ikawa imepokelewa. Nasra alipopokea simu, sauti yake ikaashiria kuwa alikuwa amelewa sana. Halo Nasra, upo wapi wewe? Nipo nyumbani, Nasra akaitikia kwa sauti ambayo ilikuwa imezidiwa na kilevi. Nasra, Nasra, kwa nini unafanya haya mke wangu? Kwa nini unakuwa unanidanganya mimi? Mbona nimeongea na mama amesema haupo kule? Hassan akawa akimuuliza Nasra kwa ukali, lakini wakati huu mara baada ya kuuliza swali hili Nasra hakujibu kitu chochote. Akakaa kimya kwa muda wa karibu dakika moja hivi kasoro, kisha akakata simu. Hassan akakaa na kulia sana akiwa na hasira kali. Akajaribu tena kupiga simu ambayo ikakatwa. Hassan akatoka na kwenda nyumbani kwa rafiki yake Nasra, Maimuna, ambaye alipenda kujiita Mamu, na kumkuta akiwa anafua nje ya nyumba yake. Mara baada ya salamu, samahani Mamu, naomba tuongee kidogo.
Kuna nini tena Shem? Mamu akamuuliza Hassan, lakini wakatoka na kusogea pembeni kidogo. Mamu, najua anachokifanya rafiki yako unakijua vyema, tena vyema kabisa. Juzi ameniaga kuwa anaenda nyumbani kwao, nikampa na ndoo ndogo ya mafuta ampelekee mama, nikampa na nauli, nikampa na hela ya matumizi, lakini leo nampigia simu mama yake ananiambia kuwa hayupo nyumbani. Najua wewe unajua alipo, naomba niambie ukweli tafadhali. Nasra yupo wapi? Tena yupo na mwanangu. Mamu alikuwa akimsikiliza Hassan huku akiwa amejifanya kuwa ameduaa, ni kama alikuwa hajui ni wapi Nasra yupo, lakini alikuwa anajua kabisa. Basi amekosea mno shoga yangu, amekukosea sana, lakini mimi sijui alipo, hata hakuniaga. Sijawasiliana naye kwa siku kadhaa sasa. Unanidanganya mamu, unanidanganya. Hata ile siku tu uliniambia kuwa ameenda kuchukua vijora Tandale, ulinidanganya sababu ulijua fika yupo kwa Dula. Hassan akamaliza kuongea na kuondoka akiwa amepaniki sana. Kumbe ile siku Nasra alipoona kuwa Hassan ameingia kwenye daladala na kuondoka, akashuka kwenye gari na yeye alilokuwa amepanda, akapanda daladala iliyompeleka moja kwa moja mpaka Kimara, sehemu ambayo Dula ndo alikuwa akiishi. Dula alikuwa akimsubiri stendi. Alimdanganya Hassan kuwa anakwenda kwa mama yake ili kupata nafasi ya kwenda kuishi kwa Dula kwa muda kidogo. Katika siku hii ambayo Hassan alikuwa amegundua kuwa Nasra alimdanganya, lakini asijue yupo wapi, licha ya kuhisi kuwa alikuwa yupo kwa Dula. Nasra alitoka na Dula na kwenda kunywa katika moja ya pabu zilizokuwepo sehemu ambayo Dula alikuwa anaishi. Wakanywa sana katika siku hii, lakini wakiwa wanaendelea kunywa, walifika vijana wawili ambao wakaanzisha vurugu kuwa Dula alikuwa akitembea na mke wa mmoja kati ya vijana hao wawili waliokuwa wamefika pale, vijana ambao walikuwa wanaishi maeneo yale yale ya Kimara. Ukatokea ugomvi mkubwa sana, lakini wakati ambapo ugomvi ukiwa umechachamaa, kuna kijana mmoja ambaye ndiyo yule ambaye mke wake alikuwa inasemekana akitembea na Dula, akarusha chupa ambayo Dula alifanikiwa kuikwepa, na kwa bahati mbaya ikaenda kutua moja kwa moja katika kichwa cha Nasra. Ilikuwa ni chupa iliyopasua kichwa cha Nasra, damu ikaruka nyingi sana. Nasra akaanguka chini huku akiendelea kuvuja damu. Wale vijana walipoona hili wakatimua mbio kwa hofu, wakijua tayari ni kesi hii. Dula akamwangalia Nasra aliyekuwa amelala chini kwa hofu sana. Nasra alikuwa anakoroma tu huku damu yake ikiendelea kupamba rangi ya sakafu. Hofu ikaanza kumwingia, hasa alipowaza kuwa yule ni mke wa mtu na mtoto wake wamemwacha nyumbani kwake, ataeleza nini? Wakati huo upande wa pili, Hassan akaendelea kupiga simu mara kadhaa kumtafuta mke wake Nasra, lakini baadaye simu ikawa haipatikani. Huku naye akachanganyikiwa zaidi na kuhisi kuwa Nasra ameamua kumzimia simu. Huku napo Dula alipoona vile, wazo likamjia kukimbia. Kwa hali aliyokuwa nayo Nasra, akahisi anaweza kufariki, akahisi hii inaweza kuwa kesi ngumu mno upande wake. Watu walikuwa wamejaa sana, akajifanya ni kama anaenda kuchukua usafiri, lakini akakimbia moja kwa moja mpaka nyumbani kwake na kuchukua begi ya Nasra, akabeba na vitu vyake kadhaa, akambeba na mtoto, kisha akatafuta bajaji mpaka stendi ya Kimara ambapo akalitelekeza begi la Nasra na kupanda bodaboda akiwa amembeba Amel, mtoto wa Nasra. Bodaboda iliyompeleka moja kwa moja mpaka Mbezi, ambapo haikuchukua muda sana akawa amepata gari za IT ili kukimbilia Iringa.
Alijua Nasra akifariki inaweza kuwa kesi ngumu mno upande wake. Itaendelea. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, lakini pia unaweza kushare na ndugu na jamaa. Asante.